Halmashauri pamoja na mikoa na tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika, kwa sababu sisi hatununui mahindi kama wafanyabiashara kwamba tunanunua bei ya chini ili uweze kupata faida. Sisi tunanunua bei ya kawaida ambayo inampa unafuu mkulima kukava zile gharama za uzalishaji, vile vile na kupata faida kidogo kwa ajili ya kukimu maisha yake ya kawaida na hatimaye aweze kuzalisha. Kwa hiyo taarifa tuliyoipata baada ya kuzunguka huko kwenye mikoa inayozalisha ni kwamba gharama za uzalishaji zinalala kati ya shilingi 357 kwa kilo hadi 479. Sasa baada ya kuona hizo gharama, tukajaribu kuangalia bei ya soko kwa sasa hivi kwa sehemu za mjini, na maana mikoani na mpaka kwenye wilaya ya makao makuu, bei za mahindi zinalala kati ya 310 mpaka 457. Ukiangalia kwa haraka haraka, sisi hatuwezi kununua mahindi kwa 400, kwa 250 au 280, kwa sababu tutakuwa kama vile tunawaumiza wakulima, at the same time mwakani hatutaweza kupata chakula. Kwa tulivyoenda kutembelea kwenye sehemu za ndani sana, ukiacha wilayani, tukagundua kwamba bei kule zinalala kati ya shilingi 150 mpaka 170 kwa kilo, kitu ambacho ni gharama ya ni bei ndogo sana. Kwa hiyo baada ya kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Waziri, akatupa maelekezo kwamba sisi kwa niaba ya serikali, kwa sababu sisi ni wakala wa serikali na vile vile ni serikali, hatuwezi kununua mahindi kwa bei ya chini kama wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi tunaenda kununua bei ya juu ya bei ya soko, na bei hiyo tutakayoenda kununulia itategemeana na kipindi hicho tutakapokuwa tunaenda, kwa sababu bei zinabadilika kila wakati. Kwa hiyo kwa sababu ametoa maelekezo hayo, na sisi NFRA kama chombo cha serikali, kwa hiyo tutatekeleza hayo maelekezo. Na jana amenihakikishia kwamba kabla ya mwezi wa 7 haujaisha tutapata awamu ya kwanza ya pesa, na akawa ametuelekeza tukanunue kwenye mikoa ile yenye uzalishaji ambao bei ziko chini. Kwa sisi NFRA tunaenda kununua huko, na hicho chakula tutahifadhi kwenye maeneo yale tunayodhani kwamba yana upungufu wa chakula. Kwa hiyo wanahabari, sisi mwaka huu tumepewa malengo ya kununua tani 165,000, lakini ununuzi wa tani hizi zitategemeana vile vile na upatikanaji wa fedha, vile vile na hali halisi ilivyo kwa wakulima wetu, kwa sababu inaweza katokea wakulima wamebaki na mahindi na hisi kabisa kuna uwezekano mkubwa sana wa serikali yetu kutuongezea pesa ili kuweza kuongeza tena ununuzi. Lakini malengo tuliyopewa ni tani la rafiki kwa mkulima ili aweze kupata pesa za kuweza kujikimu mwenyewe, vile vile aweze na kuzalisha kwa msimu ujao na tuweze vile vile kununua. Kwa hiyo naomba niwahakikishie hivyo ndugu wanahabari. Mimi kiufupi naweza imeshakamilika, itakuwa na hifadhi tani 40,000. Kwa hiyo katika zile tani ambazo tunazo za kuhifadhi tani 251,000 mpaka sasa hivi zitakuwa zimeongezeka na kufika tani 291,000. Kwa hiyo na site zingine tunatarajia kwamba ifikapo Juni 2002 site zote zitakuwa zimekamilika na tutakuwa na uwezo wa kuhifadhi kuanzia tani 251,000 hadi tani 501,000. Sisi pamoja na kwamba ni taasisi ya umma.